Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetangaza kuwa kimbunga Kenneth kimeongezeka kasi na kinatarajiwa kufika pwani ya kusini mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji kuanzia usiku wa Alhamisi wiki hii. Kwa mujibu wa TMA, mpaka sasa Jumatano mchana kimbunga hicho kipo kilomita 450 kutoka pwani ya Mtwara na kina kasi ya kilomita 130 kwa saa. Kufikia usiku wa leo Aprili 24, kimbunga hicho kitakuwa kilomita 250 kutoka pwani ya Mtwara kikiwa kinasafiri kwa kilomita 150 kwa saa. Kimbunga hicho kinatarajiwa kuongeza nguvu zaidi ya Alhamisi mchana ambapo kitakuwa kinasafiri kwa kilomita 170 kwa saa na kitakuwa kilomita 150 kutoka pwani ya Mtwara. Huu ndio uharibifu wa kimbunga Idai. Kimbunga kibaya kuwahi kushuhudiwa kimetua Msumbiji. Kwa mujibu wa TMA, eneo husika ambalo kimbunga hicho kitatua landfall litakuwa nchini Msumbiji kikiwa na kasi ya kilomita 100 kwa saa. Eneo hilo litakuwa kilomita 200 kutoka pwani ya Mtwara. Hata hivyo, mkoa wa Mtwara na maeneo ya jirani hususan mikoa ya Lindi na Ruvuma yataathirika pakubwa. Athari zinategemewa kufika umbali mpaka kilomita 500 kutoka Mtwara. TMA imetahadharisha kuwa kimbunga hicho kitaingia nchi kavu na nguvu kubwa ya upepo na mvua itakayopelekea madhara makubwa kwa maisha ya watu na mali zao. Madhara yanayotarajiwa ni pamoja na mtawanyiko mkubwa wa mafuriko, uharibifu wa mali na makazi, kuezuriwa mapaa kutokana na upepo mkali, uharibifu wa mazao mashambani na miundombinu kutokana na mafuriko. Imeelezwa taarifa inayotolewa na TMA na kutaja madhara mengine kama hayo: kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari katika kipindi kifupi, storm surge, kuathirika kwa shughuli za usafirishaji kwa njia ya anga kwenye maji na nchi kavu. Mtandao uliobeba kwenye masuala haya ya hali ya hewa wa AccuWeather wa nchini Marekani juzi ulikuwa wa kwanza kuripoti juu ya uwezekano wa kutokea kimbunga hicho na kupiga maeneo ya kuanzia Lindi kusini mwa Tanzania mpaka Pemba kaskazini mwa Msumbiji. Meneja wa utabiri wa hali ya hewa kimataifa wa AccuWeather alitoa taarifa kuwa kimbunga cha Kenneth kinatarajiwa kuzikumba Tanzania na Msumbiji Alhamisi usiku ama mapema Ijumaa wiki hii. Mamlaka za Msumbiji zatangaza tahadhari. Jana Jumanne Aprili 23, mamlaka ya nchi Msumbiji, ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu Msumbiji, zilitangaza tahadhari ya uwezekano wa kutokea kimbunga hicho. Tutaendelea kufuatilia namna ambayo mfumo wa hali hiyo ya hewa inavyoendelea na kuibuka na kujipanga kadri itakavyotakiwa. Msemaji wa taasisi ya kupambana na majanga wa nchi hiyo Paulo Thomas anaripotiwa kutoa kauli hiyo kwenye kikao kilichowasilishwa wataalamu kutoka idara za hali ya hewa, afya na ulinzi chakula za serikali ya Msumbiji. Machi 14, baadhi ya maeneo ya Msumbiji, Malawi na Zimbabwe yalikumbwa na kimbunga Idai. Kwa mujibu wa kamati ya dharura ya majanga ya Uingereza, watu 960 walipoteza maisha kutokana na athari za kimbunga hicho. Watu milioni 3 kwenye nchi hizo bado wanahitaji misaada ya kibinadamu kama chakula, dawa, malazi na makazi. Jumatatu Aprili 22, TMA ilitoa taarifa ya awali na kusema mgandamizo huu mdogo wa hewa katika eneo la kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar ulikuwa bado haujafikia hatua ya kimbunga. Mamlaka hiyo pia ilitoa utabiri wa wiki nzima na kutahadharisha kuwa siku ya Ijumaa Aprili 26 kunategemewa mvua kubwa, upepo mkali na mawimbi makubwa baharini katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Tafadhali chukua hatua, uwezekano wa kutokea ni mkubwa na kiwango cha athari zinazoweza kutokea ni mkubwa. Taarifa hiyo ya TMA. Na hii ndio habari fupi kutoka Fadhaget TV. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.